UFADESO he iratangaza momoko wagwamara. UFADESO he iratangaza momoko wagwam gawariane.
BUFADESO iratangaza momoko wa Gwamala.
Lero he Mama he iya he
BUFADESO iratangaza momoko wa Gwamala.
Iya munda yero he
Okonyenyerwa kwa bakali lero kwangilwe.
Iya he mama he
Okonyenyerwa kwa bakali lero kwangilwe.
Gawariane lero he
BUFADESO iratangaza momoko wa Gwamala.
Mama he iya he
BUFADESO iratangaza momoko wa Gwamala.
Mama he iya he
Okonyenyerwa kwa bakali lero kwangilwe.
Mama he iya he
Okonyenyerwa kwa bakali lero kwangilwe.
Mama he iya he.
BUFADESO iratangaza momoko wa Gwamala.
Hey, UFADESO kwangu. Hey, hey, waraga. UFADESO hey, hele tangazire momoko wa Gwamala he.
Jamani wanawake, tulikuwa na mateso mengi. Mwanaume ulikuwa mwanamke ukiolewa na mume wako, mume wako akitoka duniani unanyanyasika sana. Mali zote mnanyang'anywa, watoto wako unabaki nao, huna chochote, unabaki kuanza moja au unalisiwa na yule baba. Ukifika pale na ile mali aliyochukua ya mume wako, hutakuwa naye tena haki.
UFADESO he iratangaza momoko wa Gwamala he. UFADESO iratangaza momoko wa Gwamala. Okonyenyerwa he kwa bakali lero twangire. Okonyenyerwa he kwa bakali lero kwangirwe. UFADESO iratangaza momoko wa Gwamala. Gawariane lero he
BUFADESO iratangaza momoko wa Gwamala.
iya munda mama he
Okonyenyerwa kwa bakali lero kwangilwe.
lero he mama he
Okonyenyerwa kwa bakali lero kwangilwe.
Gawariane iya he
BUFADESO iratangaza momoko wa Gwamala.
Hey, UFADESO kwangu. Hey, hey, waraga habuga BUFADESO ye were tangazire homoko wa Gwamala he.
Jamani tubadilike. Watu wanaume wa Mara tubadilike. Na wanaume wote makabila yote, Wikizu, Wangurimi, Wazanaki, Wakurya, tubadilike mambo ya kunyanyasa wanawake. Mwanamke mume wake akifa apate haki ya mali zao waliokuwa wametafuta.
Wilaya bondahe mwitegerere sarubangire. Wilaya bondahe mwitegerere sarubangire. Gawariane iyahe
Wilaya mwitegerere sarubangire.
Lero munda kwangohe
Wilaya bonda mwitegerere sarubangire.
Iyahe bekeka lero barakongo tabasaga beri. Gawariane abekeka iyahe kongo tabasaga beri. Lero wilaya bonda iyahe
mwitegerere sarubangire.
Gawariane iyahe
Wilaya bonda mwitegerere sarubangire.
Esaru nama
Anabeke kali barakongo tabasaga berire.
Gawariane iya
Anabeke kali barakongo tabasaga berire.
Kwangu lero he
Wilaya bonda mwitegerere sarubangire.
Wilaya bondo kwangu. Munda wilaya bondo he mwitegerere sarubangire.
Jamani, twende na muda. Zamani watoto wa kike walikuwa wakitahiriwa, lakini kwa sasa mambo ya kutahiri watoto wa kike tuyaache. Kabila letu Wikizu, Wazanaki, Wakurya tulikuwa na hali hiyo sana, lakini tumeona ni kuharibu watoto, shoo zao na maendeleo yao.
Wilaya bondahe mwitegerere sarubangire. Gawariane iyahe
Wilaya bonda mwitegerere sarubangire.
Mama lero he
Wilaya bonda mwitegerere sarubangire.
Gawariane iyahe
Abeke kali barakongo tabasaga.
Naganga wetu.
Beke kari.
Mama he.
Barakongo tabasaga berire.
Iya he. Mama he. Tegerere saro Eh, wilaya Bondo e Kongo.
Yangire.
Eh, he. Wilaya Bondo ye. Mwitegerere saro yangire.
Maana ya kutahiri kwa kweli inaletea watoto wa kike madhara mengi. Kwanza inasababisha mtoto usipate uzazi, inaleta madhara mengi, inaleta mtu damu zikaweza zikatoka, yule mtoto akafia pale pale. Wengi wamekufa kufuatana na kutahiriwa. Mfano mimi binafsi tulitahiriwa tukiwa watu 12, lakini mmojawapo Mungu alimchukua kwa ajili ya kutoka damu nyingi. Jinsi ya kukata damu ilikuwa haipo.
Wilaya Bondo he. Mwitegerere saro bangire gawaryane.
Wilaya Bonda.
Iya he.
Mwitegerere saro yangire.
Mama he.
Wilaya Bonda.
Lero he.
Mwitegerere saro yangire.
Mama mana beke kari iya barakongo tabasaga beri. Mama mana beke kari iya barakongo tabasaga beri. Gawaryane wilaya Bondo lero he.
Mwitegerere saro bangire.
Eh, wilaya Bondo he kwango. Eh, he waraga. Wilaya Bondo ye. Mwitegerere saro ibangire.
Wananchi wenzangu na wakina mama, wakina baba, na waomba tuache mambo ya kutahiri watoto wa kike, tutahiri watoto wa kiume. Mambo ya kutahiri watoto wa kike yana madhara mengi.
Abiburi basomesha abana ngo beke kari iya monda.
Abiburi.
Lero he.
Somesha abana beke kari.
Iya he.
Abiburi.
Lero he.
Somesha abana beke kari.
Mama beke kari lero mutabakwerera bakere basu iya bana beke kari mama mutabakwerera bakere basu iya abibu lero he somesha abana beke kari yaya he abibu lero
Somesha abana beke kari. Bana beke kari.
Kawaryane.
Tabakwera bakere basubu.
Mama he.
Bana beke kari.
Iya he.
Tabakwera bakere basubu.
Maana ya huo mwimbo wakina mama, wakina baba, watoto walikuwa zamani tunawaoza bado watoto wadogo sana, mtoto bado ananyonya, anapata mkulima, wanamtolea ng'ombe. Lakini hayo mambo yaliishe, yapite na wakati, twende na wakati wetu, tusomeshe watoto wa kike.
Baiya biburi basomesha abana beke kari gawaryane.
Iya biburi.
Lero he.
Somesha abana beke kari.
Iya wetu.
Iya biburi.
Lero he.
Somesha abana beke kari.
Mama he.
Bana beke kari.
Iya he.
Tabakwera bakere basubu.
Mama he.
Bana beke kari.
Iya he.
Tabakwera bakere basubu.
Mama he.
Bana biburi.
Lero he.
Somesha abana beke kari.
Eh, baya biburi kwango. Eh, he waraga. Baya biburi he. Masomesha abana ngo beke kari. Lero munda.
Zamani ulikuwa ukibeba mimba, baba anaanza kutafuta mali, anampata mkulima, anampa mali. Mtoto akizaliwa wa kike anamaliza kunyonya tu anaenda kwa mme wake, au akiwa akizaliwa mtoto wa kiume anasema huyu rafiki yake. Kwa hiyo jamani, tubadilike, tuache watoto wasome mpaka ye mwenyewe akipata elimu yake anapata mchumba wake anaenda kwake. Kwa hiyo tubadilike sana, Wikizu, Wazanaki, Wakurya.
Baiya bibuli masomesha abana beke kari iya munda.
Iya biburi.
Lero he.
Somesha abana beke kari.
Kango he.
Iya biburi.
Lero he.
Somesha abana beke kari.
Gawaryane.
Beke kari.
Yaya he.
Tabakwera bakere basubu.
Iya munda.
Bana beke kari.
Mama he.
Tabakwera bakere basubu.
Lero he.
Iya biburi.
Lero he.
Somesha abana beke kari.
Eh, baya bibuli kwango. Ya. Eh, he. Waraka. Baya bibuli masomesha abana ngo beke kari lero munda.
Zamani, zamani wakina baba Walikuwa wakikataza mtoto kusoma, anasema aolewe. Wakina baba walikuwa wanakataza mtoto wa kike kusoma ili aende kuchunga, lakini wakina baba wa Kikizu tunaomba mbadilike na karani ya sasa na wakina baba wa Kikurya. Alikuwa mtoto wa kike anamwambia usiende kusoma shule, ukienda kusoma shule sipati mali, lakini hilo tuliache.